Kesha la asubuhi, Mei 6. Tuombe. Mtakatifu, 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 Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, ninasema asante kwa ajili ya asubuhi hii njema ya leo. Ninalitukuza jina lako kwa namna ambavyo umeendelea kutulinda wana wako na binti zako. Enda nasi tunapojifunza somo hili katika jina la Yesu Kristo, amina. Mada ya leo inasema ulipaji fidia unahitajika. Somo hili limejengeka katika kitabu cha Ezekiel sura ya 33 na ile aya 15. Neno la Mungu linasema, kama mtu mwovu akirudisha rehani na kumrudishia mtu mali yake aliyomnyang'anya, akizifuata sheria za uzima, asitende uovu wowote, hakika ataishi hata kufa. Hakuna toba ya kweli ambayo haileti matengenezo. Mkristo katika shughuli zake maishani anapaswa kuwasilisha kwa ulimwengu mwenendo ambao Bwana wetu angeuonesha katika shughuli zake. Katika kila kazi anapaswa kudhihirisha kwamba Mungu ndiye mwalimuwe. Utakatifu kwa Bwana unapaswa kuandikwa kwenye vitabu vya kila siku na vya mahesabu, kwenye matendo, risiti na kwenye malipo yapaswayo kulipwa. Wale wanaodai kuwa wafuasi wa Yesu na wanafanya mambo yasiyo ya haki wanatoa ushuhuda wa uongo dhidi ya tabia takatifu ya haki na ya Mungu wa rehema. Ikiwa tumewajeruhi wengine kupitia kwenye shughuli yoyote ya biashara isiyo ya haki, ikiwa tumedhulumu katika biashara au kumlaghai mtu yeyote, hata kama ikawa inakubalika kisheria, tunapaswa kukiri makosa yetu na kulipa kadiri tuwezavyo. Ni sahihi kwetu kurejesha sio kile ambacho tulichukua, bali zote ambazo zingezalishwa kama ingewekwa katika matumizi sahihi na ya busara wakati wote tulipokuwa tunazimiliki. Ikiwa kwa njia yoyote tumemlaghai au kumjeruhi ndugu yetu, tunapaswa kulipa. Ikiwa tumetoa ushahidi wa uongo bila kujua, ikiwa tumekosea maneno yake, ikiwa tumechafua jina lake kwa njia yoyote ile, tunapaswa kwenda kwa wale ambao tumezungumza nao juu yake na kukanusha maneno yote tuliyoyasema ili kumchafua. Haitachukua muda mrefu kabla mlango wa rehema kufungwa. Ikiwa hauwezi kumtumikia Bwana kwa uaminifu, utawezaje kukabiliana na kumbukumbu za utendaji wako usio wa uaminifu? Kama umekataa kushughulika kwa uaminifu na Mungu, ninakusihi ufikiri juu ya upungufu wako na ikiwezekana rejesha uiwacho. Kama hili lisipofanywa, katika toba ya unyenyekevu, omba kwamba Mungu kwa ajili ya Yesu akusamehe deni lako kubwa. Anza sasa kuishi kama Mkristo. Usitoe sababu kwa kushindwa kumpatia mwana iliyo yake. Sasa hivi, wakati bado muda haujaisha wa makosa kusahihishwa. Wakati leo ingalipo, ikiwa mtaisikia sauti yake, msiifanye kuwa migumu mioyo yenu. Hii ni Mei 6 na mada inasema ulipaji fidia unahitajika. Na huo ndio mwisho wa tafakari ya somo la leo siku hii. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu dumu kuwa nawe sasa na hata milele. Amina.